Majamaa, wacha niwapeleke na rada. Na next time ukijipata kwa noma usiropokwe. Unaonapo kwa National Police Service, hakuna wase wanakuwa tizi rahisi kama wase wajulikana kama wase wa General Duty ama wase wa GD au wase mnatanga Blue Boys au wase tizi yao inakuwa rahisi. But sasa tizi yao inakuwa ni ngumu wapi? Mentally. Wale wase wakipelekwa pale tizi, au jamaa waendaga wanafundishwa intellectual. Wanasomanga masheria, wanafundishwa venye sijui kuja kuinvest kesi, venye utashika msee, sijui ma traffic act. In short, wale wase wamepelekwa pale Kiganjo, au wase weapons, kufundishwa weapons inakuwa ni kidogo sana. Most of the time wajamaa wanakuwa ni kukula mbuku na wako daro wanasoma. So wakati huu utakuwa unatembea huku nje unasema hawa jamaa ni wase wa D, hawa jamaa wajui rada, sijui nini. Most of hawa jamaa wanakuwa wametoka Kiganjo, most of them wanakuwa ni wase wamesoma. That's why msee ajua akikushika atakurecord na nini na makosa gani, sijui penal code, sijui nini nini, wanakuwa wameiva. Hizo ndio vitu ndago wanafundishwa pale Kiganjo. Unlike hawa wase kama wa GSU, unlike wase kama wa Ap. Unajua wase kama Ap na GSU, hawa jamaa wamefundishwa paramilitary. Huyu ni msee akipatana na wewe ni kukuruada kama mengi. Yeye mambo ya sheria most of the time wafundisha agwi, unlike mse wa Kiganjo. Unamsema mtu wa Kiganjo ni mse mkaka na yeye chini na mreason na mbonge kushinda vile utakaa chini na mse wa GSU ama mse wa Ap. Mse wa